Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya 13 tarehe hii hapa, mpenzi mtazamaji, mwezi huu wa 7 mwaka 2019. Karibu nikusogezee vichwa vya habari vya magazeti haya ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo hii, ikiwa ni Jumamosi ya Sabato njema kabisa. Mpenzi mtazamaji, karibu nikusogezee vichwa vya habari vyote vya magazeti karibia yote ambayo yamejitokeza hapa nchini kwetu Tanzania leo hii Jumamosi ya Sabato njema ya tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2019. Kama kawaida, naanza na magazeti ya michezo, burudani, udaku ndo yanakuwa yako juu hapa. Naanza kucheza nayo hayo, alafu baadaye nakuletea magazeti ya hard news. Mpenzi mtazamaji, sasa katika gazeti leo Jumamosi, kuna gazeti gani leo hapa la udaku? Ni gazeti la Risasi. Mpenzi mtazamaji, Risasi wenyewe wanatuambia kwamba ishu ya kutaka kutapeliwa na mwanamume, Joketi afichua mazito, aongea na Risasi, atoa fundisho kwa waheshimiwa wenzake. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Esma Baby J hapatoshi, madai mazito, amchinja mkewe, angua kilio. Anakuambia katika gazeti hili hapa la Mwana Spoti Live kutoka Moro wanakuambia Balinya Kalengo wapigwa marufuku, Kindoki amkubali Manyika. Hapa chini wanakuambia ratiba yote ya ligi kuu bara ipo ndani, bodaboda ya Mwanaspoti ya tua Temeke, Amina kwangu ajibu hana stress. Pia nakwambia Simba yaiachia msala Yanga. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia hapa kwamba Spurs yaingia anga za Arsenal kwa Salimba. Pia nakwambia hapa kwamba Kosilei aleta kasheshe kubwa huko Emirates. Katika gazeti la Bingwa nakwambia Baka Griezmann sasa mambo safi, Yondani arejeshewa cheo chake. Pia nakwambia Onyango atoa sababu za kustafu huko Uganda. Pia nakwambia tuachieni tutawaziba midomo. Hiyo ni kauli ya wachezaji Yanga wakiwa mawindoni Morogoro. Pia nakwambia wapiga tizi la kufa mtu makipa wakiona cha moto kwa Peter Manyika. Simba hii ni iga ufe kigogo. Vigogo wakutana gafa na kuweka mikakati mizito, wachezaji watakiwa kupaki mabegi fasta, kisa Okwi. Hapo nakwambia Baka waanza chokochoko zao Liverpool, striker Crouch atundika Daruga. Nakwambia rasmi Baka Griezmann kimeeleweka. Hapo nakwambia wapo serious Inter Milani, wao na Lukaku hadi kieleweke, watuma ofa Manchester United. Tuachane na magazeti ya michezo na burudani, tuende katika magazeti Hard News. Tuende na gazeti la Nipashe ili hapa nakwambia waziri ashtuka milioni 60 kununua dawa ya mchwa. Upimaji wa afya waibua mazito ni uliofanywa na JKCI Sabasaba, asilimia 40 wagundulika na shinikizo la damu, asilimia 20 kisukari, wengine ni uzito mkubwa. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapo vizuri habari. Wanakuambia uamuzi kesi kina Malinzi ni Julai 23. Marekani yajitosa mimba za utotoni. Kigogo CCM kortini, madai kugushi cheti. Wanakuambia kikongwe kortini tuhuma za ubakaji. Wanafunzi 10 bora sayansi wapata ufadhili wa masomo. Katika ukurasa wa nyuma Nipashe wanakuambia Azam FC ngoma nzito Kagame, Yanga haitaki mchezo Afrika, yatangaza kuleta AS Vita katika tamasha lake la siku ya mwananchi. Simba kushusha majembe zaidi. Gazeti la Mtanzania wanakuambia Trump kuanza kuwafukuza wasio na vibali vya kuishi Marekani. FIFA yaongeza makali adhabu ya ubaguzi. Siri ya mafanikio yetu katika division wanafunzi hao waliopiga division 1 1 1 1 1 1 1 au ni 10 bora. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia sifa yao ndio hii hapo katika gazeti la Mtanzania, unaweza ukazisoma zaidi. Wanakuambia viongozi wa dini waje na uchumi chotara Mnaika mrembo wa Jux aliyefanya operation kibao kutengeneza umbo pamoja na sura. Aha. Gazeti la Mtanzania ukurasa wa nyuma nakwambia Griezmann asaini miaka 5 Barcelona.
Mahakama Kisutu kutoa uamuzi kesi ya kina Malinzi Julai 23. Ndayiragije ahidi kui Taifa Stars mpya. Haya, gazeti hili hapa la Mwananchi wanakuambia kilichojificha shule 10 bora matokeo kidato cha sita NBAA yazifunga kampuni za uchaguzi. Wataalamu wataja mambo yanayowavutia marais kumfuata Rais Magufuli. Nani amepotea njia msuguano wa Dr. Kigwangalla pamoja na Makamba, ukurasa wa 21. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Ndayiragije ameingia kitanzini Taifa Stars, makocha wazawa watisha AFCON. Gazeti la Habari Leo anakuambia Museveni hatua Chato kuzungumza na JPM. Anakuambia Jafo atambia ushindi shule za kata kidato cha sita, asema kati ya shule 10 bora kitaifa ni 4 za serikali, kati ya hizo 4 2 ni shule za kata, Kisimiri na Mwandeti. Anakuambia wanafunzi 10 bora wa sayansi watano ni wa shule za serikali, kati ya hao ni watano ni kutoka shule za sekondari za kata. Anakuambia TPDC yaiuzia kampuni gesi kwa miaka 10. Viongozi wa dini wageukia ukuzaji uchumi. Anakuambia wadau kumkubali Ndayiragije huko Taifa Stars. Ukurasa wa nyuma wanakuambia kashfa ya ngono bado ya mwandama R. Kelly, Yanga kuileta AS Vita. Anakuambia Azam yatinga robo fainali Kagame, wadau wa mkubali huyo Ndayiragije. Ili jina hili mpaka tulizoee itakuwa ni kamtihani. Haya, gazeti la Uhuru anakuambia babu wa miaka 90 kortini kwa kumbaka kichaa. Alimuingiza ndani ya jumba bovu. Anakuambia matokeo siri ya wanafunzi kidato cha sita ni hii hapa. JPM ang'ara tena kimataifa, ofisi ya rais, waziri mkuu, mambo safi. Anakuambia kigogo mtuhumiwa wizi wa benki ya panga njama kutoroka nchi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru wenyewe wanakuambia Yanga ya waleta wababe wa vita, ushahidi kesi ya Malinzi wafungwa. Kilimanjaro Stars chani hadharani. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia wafanyakazi Acacia waibua mazito, Zahera vitani na bosi wake Ibenge, wiki ya wananchi. Babu wa miaka 90 adaiwa kumbaka kichaa, msaidizi wa Membe aliyetekwa ageuziwa kibao. Polisi watilia shaka tukio lake kama ilivyokuwa la Abdu Nondo. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia Balozi Hamisi Kagasheki atoa kauli nzito, masomo yanayowatesa kidato cha sita.